Ndio, ni nyakati nyingine tena tunakukaribisha hapa hapa Data Sports. Na wako naitwa Nicholas John ukiniita Cisco, utakuwa umefanya vizuri kweli kweli. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia, lakini kubwa zaidi bwana ni kuweka sawa yale mambo ambayo yanaendelea mitandaoni. Wengi wanazungumza kufutwa kwa kombe la shirikisho barani Afrika na mambo atakuwaje kwa wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Coastal Union. Mjadala huo bwana, kama hujaupata basi unazungumzwa sana, na taarifa za kufutwa ni kweli zipo kutoka CAF, lakini wapo wamefikia CAF utakwenda kusikia kutoka kwake Yusuf Katalambula. Mimi naitwa Nicholas John, karibu tena dimbani, karibu selele hiki ambacho tumekuandalia kikipewa nguvu kubwa mno na Tan Nice, kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza mapultebo mazuri na ya kisasa, inapatikana kwa bei tofauti tofauti. Fika ofisini maeneo ya Mabibo Hostel ili uweze kupata mzigo wako mzuri kweli kweli na wateja wako wakafurahia wakati wewe unatengeneza maokoto. Acha kulalamika, maana Tan Nice bwana inakupa kile kilichokuwa bora zaidi. Yusuf Katalambula, mambo yako vyema?
Yes, namshukuru Mungu, silalamiki.
Uzima upo, lalamiki. Karibu kwenye show ya Kibabe, tunakaribishana kwenye show nzito hii.
Ya, shukrani sana.
Mbona mimi unikaribishi?
Wewe mwenyeji, mimi mgeni au?
Tunakaribishana wote sisi wenyeji hapa kwenye show ya Kibabe.
Okay, karibu na wewe. Yeah, kwenye show ya Kibabe.
Ufafanuzi huu upate sehemu nyingine, unaopata hapa, ndio maana tunakaribishana.
Hapa tu. Umu tu. Unaupata umu tu.
Ndio bwana, hatari kweli kweli. Yusuf Katalambula bwana, kuna kauli ya Motsepe imeanza hapo.
Yes. Yes.
Odonulu alitupeleka kwenye ile kauli, umepata kuona kile ambacho alikizungumza. Sasa hivi kimeenda kuibua mjadala mpya na watu wanasema kombe linafutwa, kombe linafanya hivi.
Yes.
Watu wanataka ufafanuzi wa kufutwa kwa kombe la shirikisho barani Afrika ambalo Simba wanatarajia kushiriki. Hizi taarifa zina ukweli kiasi gani? Urasmi wake pia uko vipi? Ndiko watu wanataka wafahamu, hasa mashabiki zetu wa Data Sports.
Ni maneno ambayo aliyazungumza rais wa shirikisho la soka la mpira wa miguu Afrika kwa maana Patrick Motsepe.
Ndio Motsepe, yes.
Yes, Januari ya mwaka huu alisema kwamba amepata idea nyingi, lakini amepata ushauri kutoka sehemu mbalimbali ya kwamba kuna haja ya kufuta michuano ya CAF Confederation Cup kwa maana kombe la shirikisho, na sababu kuu ya kupunguza ni kwamba halina thamani, thamani yake ni ndogo sana.
Ni ndogo sana kwa washiriki.
Yes, kumbuke ya kwamba bingwa anapata bilioni 2.4 ya Kitanzania.
Yeah.
Kwa hiyo aliwahi kwenda katika vikao vya UEFA wakati wanajadili kuliongeza kombe jipya ambalo linaitwa UEFA Conference Cup ambalo msimu huu fainali anaenda kucheza nafikiri ni Frankfurt, anaenda kucheza na Fiorentina ambao msimu uliopita alichukua West Ham United.
Yeah.
Motsepe baada ya kikao kile aliona kwamba wao wenzetu barani Ulaya wameongeza michuano ile kwa sababu timu za Ulaya zimekuwa nyingi sana, alafu michuano miwili imekuwa haitoshi. Kwa hiyo ili kuongeza wigo lazima ongeze kombe jingine, ili kombe litakuwa linasaidia baadhi ya timu ambazo zinashika kuanzia nafasi ya 8, nafasi ya 7, lakini pia baadhi ya mataifa hasa Ulaya Mashariki huku ambao wao hawapati nafasi kubwa sana ya kushiriki michuano ya UEFA Champions League, kwa maana wao mara nyingi sana huwa wanaanza hatua za awali na mara nyingi huwa wanatoka.
Okay. Yes. Ndio.
Kwa hiyo ili na wao wapate platform hiyo waongeze kombe jingine, ndipo hapo likaja kombe la UEFA Conference Cup.
Ndio.
Lakini ukija kwake Motsepe, lengo kuu kwa sisi kwa Afrika alipo sawa na lengo la wenzetu barani Ulaya.
Yeah.
Lengo letu sisi ni kukuza na kuifanya vilabu viweze kupata pesa ya pesa.
TMT.
Sasa kama unafanya jambo ili vilabu vyenu vipate pesa, why unakuwa na mashindano ambayo thamani yake ni ndogo?
Yeah.
Kwa hiyo akafikiria michuano hii aweze kuipunguza, lakini ili kupunguza michuano hii inasalia michuano miwili ambayo itakuwa ni AFL ambaye bingwa anapata zaidi ya bilioni 10 la AFL African Football League, yes, ambalo lilikuwa na timu 8, lakini walivyotoa ufafanuzi kwa maana kuendelea kutakuwa na timu 24 na timu hizo 24 kwa maana kutokana na renki ambazo zimepangwa wa kwanza mpaka wa 24.
Yes, AFL kwa maana ya African Football League, watu watakiwa waelewe, yes. Yes. Wa 24.
Hilo ndo linaweza likawa kombe namba 1, lakini kombe namba 2 wana plani liwe ni CAF Champions League ambalo lipo kwa hivi sasa.
Okay. Ndio.
Hilo litachukua wale ambao wamechukua makombe ya shirikisho katika ligi zao ama wale ambao wameshika nafasi ya pili Kutoka kwa yule ambaye yupo juu katika renki ambaye atashiriki michuano ya AFL.
Ndio.
Kikao cha mwisho kilifanyika nchini Morocco na kikao kilimalizika hawakuafikiana kwamba majibu sahihi ni yepi.
Yeah.
Kwa hiyo ama linabaki.
Linafutwa ama linabaki. Na taarifa ambazo ziko nazo kabla hajaendelea Yusuf Katalambula, maana nisije nikasahau na mimi nimepata shauku ya kuzungumza, ni kwamba baadhi ya wadau pia walikuwa na songo mbingo, yani kuto kuelewana baina yao kwa wao, wengine wakiona hapana, kwa nini lifutwe, na wengine walikuja na hoja za msingi, kama shida ni fedha ndogo, ni heri ikaongezwa nini fedha, yani thamani ya mashindano, lakini sio kufutwa, kwa sababu kama shida ni thamani ya fedha, basi kiboresho ambacho kinaonekana kina shida ili mashindano yaendelee.
Yes. Ndio. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Fedha. Yeah. Sio kufuta. Kina shida, yes.
Kwa hiyo hapa labda tuendelee, hiki nikaona ninaweza nikakisahau.
Yep, ndo hivyo, miongoni mwa maoni ya watu ilikuwa ndo hivyo kwamba kombe la shirikisho liongezwe thamani, lakini yeye Motsepe na baadhi ya wajumbe wengine wakaona kombe hili lifutwe, ya baki makombe mawili.
Ndio. Yeah.
Lakini ukiangalia Afrika pia tuna mataifa mengi sana.
Ni kweli.
Ukiangalia kombe lenyewe structure yake ilivyokaa, kiukweli mimi siridhishwi nalo. Kwa sababu siridhishwi na structure ambayo ipo. Hivi fikiria timu zinaingia, kunakuwa na makundi manne. Hapo hapo akitoka wanaingia robo finali, nusu finali, mwisho anaenda kupatikana bingwa.
Ndio.
Kwa hiyo kama unataka kuongeza timu na labda pesa haikidhi kuendesha michuano mitatu, basi kinachotakiwa waongeze timu katika hii michuano miwili ambayo wameiweka.
Yes.
Mfano, unaweza kuongeza makundi mawili.
Ndio.
Kwa hiyo ikawa mkitoka hatua makundi mnaenda hatua 16 bora, mnaenda robo finali ya kwa sababu yes, kuongeza makundi mawili umeongeza timu 8.
Robo finali, nusu finali na tunakwenda finali. Very sure kati.
Kama unaongeza timu 8 katika kombe moja, timu 8 katika kombe lingine, timu 16 ambazo hii inaweza kukufanya wewe ukalipunguza kombe moja.
Yeah. Yeah.
Lakini kama unalipunguza kombe la shirikisho, yanabaki yale makombe mawili, kwa maana kombe la AFL na kombe la Champions League. Bado pia unakuwa yaani hakuna kikubwa ambacho umekiongeza, bali umebadilisha tu majina. Ndio kama ilivyokuwa zamani, makombe ya Biora, kombe la mshindi, kombe la CAF. Yaani haubadilishi, yani hauji na jambo jipya, bali ni kitendo cha kubadilisha majina na aina ya makombe.
Majina. Yeah.
Ndio maana iko bado kinaendelea kujadiliwa, kwa sababu hata haya mengine ambayo tunaongea ni sisi tu tunakisia, kwa sababu wao kama pia atabadilisha, lazima pia atakaa chini kujua linachezwa vipi, linaanza lini, linaisha lini. Je, home and away bado ipo?
Ndio.
Yes, ratiba zinapangwa vipi? Haya, hizi timu tunazigawa vipi? Kwa hiyo tunaangalia rank ama tunaangalia katika ligi zao wamemaliza vipi. Kwa hiyo bado kuna mengi sana ambayo nafikiri huenda hili kombe lisifutwe kwa msimu huu.
Yes. Na hapo ndipo ambapo na mimi nilitaka nizungumze kufuta haya mambo pia, kama vile kuna kamchakato, umeelewa vizuri eh?
Huenda. Yes. Mchakato, yes.
Kwa hiyo unaweza ukachukua muda huu mchakato mpaka tukio linakwenda kutokea, kwa maana kufutwa kwa kombe husika, kuna mchakato unaweza ukapita hata miaka miwili mitatu, ndio watu wanakwenda kukubaliana, watu washawishike vizuri kama lakini huko hakuna hayo mambo yale bahasha za kaki hakuna.
Yep. Mchakato, yes. Sahihi kabisa. Huenda kuna ni ya. Yeah.
Watu wanazungumza vizuri tu, wanaweka facts, wanaelewana fact pale, shughuli imeisha.
Huku hakuna, lakini shida ni moja. Afrika bado kunakuwa na mambo ya ajabu, kwa sababu Afrika wanalenga sana kwenye biashara. Nitasahihishwa kama nitakosea.
Ndio.
Msimu uliopita CAF cha CAF walikuwa wanahitaji timu ili waweze kupanga poti zao. Katika ligi ya Misri wakaenda wakakuta ligi bado haijaisha, na mpaka hivi sasa ligi ya Misri bado haijaisha. Al Ahly ana viporo kama vinne hivi. Walipofika pale wakaona Al Ahly ipo chini watatu, wao wanahitaji kuchukua timu za Champions League. Walipofika wakaambiwa kwamba ligi haijaisha. Wao walichokifanya wakasema turudi nyuma, wa kwanza na wa pili alikuwa nani? Akachukua wa kwanza na wa pili akapelekwa katika michuano ya Champions League.
Yeah.
Kwa hiyo hapo utaona kwamba kama Ahly angekuwa wa kwanza au wa pili, sidhani kama angerudi msimu uliopita, kwa sababu kwenda kucheza Champions League bila Al Ahly kibiashara kidogo mtadrop.
Yes, haiko sawa.
Yeah, kwa hiyo mimi naamini wataangalia biashara, maana nimeona timu nyingi sana zimeshindwa kuqualify kuingia Champions League.
Ndio.
Simba Sports Club, Wydad Casablanca, na baadhi ya timu ambazo mara kadhaa huwa zinaonekana katika Champions League kwa sasa hazipo.
Ndio.
Huenda katika mchakato wa kibiashara Ukashangaa ile kombe likafutwa tu pap. Lakini wakiangalia mchakato, sidhani kama muda uliobaki unaweza kutosha kulipunguza ile kombe.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri wewe endelee kufuatilia Data Sports na sisi bado tunaendelea kufuatilia data kwa sababu kikao, yes, kikao kwa sababu bado kimesimama.
Yeah, na tutawapa updates zote.
Tarehe 5 ama tarehe 6 ndo wanaweza wakarudi tena kuendelea na kikao ambacho kinafuata, then baada ya hapo watakuja na majibu. Kwa hiyo kwa sasa hivi kauli ambayo ipo sasa hivi, Simba atashiriki michuano ya CAF Confederation Cup ambayo shirikisho, lakini baada ya majibu kutoka huenda tukamwona Simba akaama akaenda katika michuano ya AFL kama hiki ambacho kinajadiliwa kinaweza kubadilishwa.
Ya shirikisho. Yes. Pata uamuzi mapema.
Ya, lakini sasa hivi wabaki kwamba kombe lipo na Simba atashiriki michuano hiyo.
Ndio, ni rasmi ya kwamba bado haijafutwa chochote kwenye hayo ambayo tumepata kuyazungumza hapa. Kombe la shirikisho barani Afrika lipo, lakini kuna mpango wa kulifuta ila haijawa confirmed. Ndio hivyo ambavyo tunaweza kuzungumza sisi hapa. Maana Motsepe alizungumza, lakini wadau mbalimbali pia wakaona kama si jambo jema, hivyo inaweza kachukua process kubwa kwenda kulifuta ama kuliondoa kombe hilo, lakini kumbuke tu ya kwamba klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba pamoja nao Coastal Union, hawa ndio ambao wanatarajiwa kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Young Africans pamoja na Azam FC wao kamikati ya jiji la Dar es Salaam, matajiri wa kocha Mars pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam, wao watakwenda Champions League. Mimi naitwa Nicholas John Mabati Bora bwana. Bat Quality ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae, lakini zile ambazo zina matilio ya chengachenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei nzuri kweli kweli, bei ya kiwandani. Ukinunua bati, usafiri pamoja na misumari vitabaki kuwa juu yetu sisi. Wewe nunua tu, tunapeleka popote pale nje na ndani ya ardhi ya Tanzania. Ukinunua bati mengi, lakini ikumbukwe mikoani tunatuma kuanzia bati 80. Mimi naitwa Nicholas John Yusuf Katalambula hapa.
Cisco, kabla hujamaliza, nimeangalia timu ambazo zimefuzu Champions League kwa msimu huu.
Yeah.
Kaka, kombe linaweza likafutwa
Timu ambazo zimefuzu.
msimu huu kibiashara, kombe linaweza likafutwa. Si umeziangalia timu nyingi ngeni
Yes. Nyingi ngeni, hata ukanda huu wa CECAFA bwana, kuna timu 7, lakini hizo timu 7 zenyewe mjomba, ukiziangalia vizuri, kuna Gor Mahia, kuna Aris nini sijui timu umeelewa vizuri, kuna Azam FC.
zimeenda timu 7. Ukiziangalia, ukiambia mara ya mwisho lini, kuna APR hapo wameingia, kuna Azam, wageni wengi.
Kwa hiyo ni hatari.
Kibiashara huenda likafutwa, na naamini kabisa hivyo.
Okay, lakini bado sio rasmi.
Sio rasmi, tunabaki katika taarifa.
Kwa sisi tunabaki tu kuwapa taarifa kwamba tusubiri kuona.
Yes, kwa lolote linaweza likatokea, ila kwangu mimi sidhani kama itakuwa sahihi kufuta, kwa sababu sijui lakini wamejipanga vipi, ila kwa muda ambao umebaki na ratiba ambazo zipo, huenda wakalazimisha kufuta, baadaye mambo akaja kuingiliana, mwisho wa siku tukaona ligi tena hivi polo hivi hivi polo hivi.
Ndio.
Nafikiri tuachie wenye mamlaka nini ambacho atakifanya.
Naamini umeelewa. Wazungu wanasema anything can happen. Kwa heri.